Mambo vipi? Habari za wakati huu ndugu msikilizaji, mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya The Heart of Zanzibar News. Ikiwa leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa ndani ya The Heart of Zanzibar News, niweze kukualika uweze kuambatana nami. Ikiwa kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia sababu zinazosababisha ugonjwa wa UTI, na kwa siku ya leo tutaweza kuzungumza kuhusiana na kinga na jinsi gani ya kuepuka maambukizi haya ya ugonjwa huu wa UTI. Asalamu alaikum nyote. Langu jina ni Mwanaidi Munisi, karibu sana uweze kuambatana nami mpaka pale utakapofika tamati. Kwanza kabisa tukianza kuzungumzia kuhusiana na kinga au kuepukana na haya maambukizi ya UTI, ni kuhusie wewe tu uweze kuwa msafi katika mazingira yako ambayo unayakaa. Kwa nini nasema uweze kuwa msafi? Kwa sababu UTI haipatani kabisa na uchafu. Kwa hiyo mara nyingi sehemu yako na mazingira yako unayokaa ya choo kikiwa kichafu, basi kinaweza kikapelekea wewe ukaweza ukapata ugonjwa ambao utapelekea athari katika kibofu chako. Na ugonjwa huu wa UTI ni hatari zaidi na unakuwa unasumbua watu wengi katika jamii yetu. Kabisa unatakiwa usafishe choo chako kwa kutumia maji mengi, na ukiachana na kutumia maji mengi, kama una sabuni ambayo itaweza kukusaidia wewe kuondoa wale wadudu na kuwasambaratisha kabisa, kuweza kuwaua wale bakteria ambao wanakuwa wako chooni, wewe itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu itakusaidia kuondoa wale bakteria ambao wanakaa pembezoni mwa choo, sehemu za chooni, ukiwa unaenda wewe kujisaidia kupata haja yako kule chooni, wakakurukia rukia. Kwa hiyo unatakiwa usafishe choo chako kwa maji mengi, uweze kutumia dawa zile ambazo zinaweza kuua wadudu na bakteria chooni. Lakini pia unatakiwa utumie maji safi na salama katika mwili wako. Ukiachana na kutumia maji safi na salama, hakikisha unazikinga tupu zako za siri zikiwa safi na salama. Kuwa makini na vitu ambavyo unapeleka katika tupu zako, maji ambayo unayaingiza katika tupu zako wakati umemaliza haja yako na unayatumia, yanatakiwa yawe safi na salama. Unatakiwa ujipende yale maji ambayo unayatumia katika kwenda kujichambisha, yanatakiwa yaweze kuwa safi na salama na unayaangalia ndani yana nini. So umeenda tu huko hivyo, umetoka huko umekuta maji yana vimelea melea visivyoeleweka, vina viuchafu viuchafu, wewe tu kwa sababu una haja zako umemaliza basi kuchamba, wala hujali, unayatumia yale maji na bila kujua yale maji yana nini wala yatakuletea madhara gani, unafanya tu kuyatumia. Kwa hiyo jaribu kukinga na kuzilinda tupu zako za siri, chambisha na maji yaliyoko safi na salama. Kinga nyingine kwa mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu, angalau kwa siku weza kutumia maji lita 2, hiyo itakusaidia sana. Wengi wetu hapa, sisi hapa ni wavivu wa kunywa maji. Sasa kinga ambayo itakusababishia wewe kuweza kuepukana na huu ugonjwa wa UTI, weza kutumia angalau kwa siku kutumia chupa 2 za maji. Hii itakusaidia sana kwa sababu ukiwa unakunywa maji mengi sana mara nyingi, wewe itakuepusha sana na ugonjwa huu wa UTI. Kinga ya UTI nyingine, jaribu kutumia zile chai za asili, ambapo hapa chai za asili nazungumzia yale ukitumia majani ya mchaichai, kuna majani ya mchaichai, kuna majani ya maembe pamoja na majani ya maparachichi. Majani haya yanasaidia sana katika kujikinga na kujiepusha na maambukizi haya ya UTI. Wengi tumekuwa tukiyapuuza, wengi tumekuwa tukiyadharau, tukiona hayana maana, lakini majani haya ni mazuri sana, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, mimi hapa ni mmoja wapo ambao natumia hayo majani. Kwa hiyo majani haya ni mazuri sana ukiyatumia kama chai, unayachemsha, yani unapika yenyewe ndio unayafanya chai. Ukiachana na kwenda kununua majani mengine ambayo unakutana na chemical, jaribu kuchukua majani ya asili. Unaweka, pika chai yako kama kawaida, na yale majani ndio unayafanya yanakuwa ndo majani ambayo utaweza kupikia chai yako. Hii itakuwa inasababisha mwili wako kuwa imara zaidi na utajikinga na UTI hakika. Tukija tena katika afya ya kingono, hapa unaambiwa kukojoa mara baada tu ya kuweza kumaliza kujamiana. Kwa nini nasema hivi? Ile ukishamaliza lile tendo, ukienda ukikojoa, inakusaidia wewe kuondoa wale bakteria ambao wanakuwa wameingia ndani ya sehemu zako za siri. Kwa hiyo ukimaliza lile tendo, basi Jitahidi kwenda kukojoa na usafishe na maji safi ili kuondoa wale bakteria wa UTI ambao wanaweza kuwa wameingia ndani ya mwili wako. Lakini pia unapoenda kujisafisha chooni, unatakiwa uanzie mbele kurudi nyuma na sio uanzie nyuma kuja mbele, kwa sababu ukianzia nyuma kunakuwa na bakteria ambao utawaleta katika utupu wako wa mbele. Kwa hiyo wewe ukienda zako kujisafisha, anzia mbele kurudi nyuma, hii itakusaidia zaidi. Lakini pia unatakiwa uweze kutumia kinga. Kinga, nazungumzia kinga gani? Kinga condom. Condom tumia. Kama una wapenzi wengi, unajijua una wapenzi wengi, jaribu kutumia kinga ili kuweza kumlinda mwenza wako. Kwa sababu gani? Huwezi ukajua kati ya hao wapenzi wengine ni yupi hasa atakuwa na maambukizi ya UTI. Lakini ukiwa unaweza kutumia kinga, wewe itakurahisishia wewe pamoja na hao wenzi wengine kujikinga na haya maambukizi ya UTI. Lakini zaidi tukija katika lishe, unatakiwa uweze kutumia zaidi lishe yenye vitamini C, sana sana machungwa na pilipili hoho. Hii vitamini C inakusaidia wewe kujikinga dhidi ya UTI. Pia epuka sana kutumia vyakula vyenye sukari, kwani vyakula hivi vinasababisha wewe kuweza kupata kwa urahisi bakteria. Lakini pia mimi nikigusia hapo zaidi katika kutumia machungwa, hizo pilipili hoho, sio machungwa tu, matunda yoyote. Tumekuwa ni wavivu wa kutumia matunda, lakini matunda yamekuwa yakitusaidia zaidi katika miili yetu na yamekuwa yakituondolea adha na misongo mbalimbali. Wewe ukitumia matunda tu unasikia kabisa mwili wako umekuwa fresh. Kwa hiyo tujaribu kutumia matunda kwa wingi. Matunda yoyote ukijisikia leo hela yako imepita hivi, nunua matunda, usiogope. We nunua matunda, kula. Sio mpaka daktari akuandikie kula matunda, hapana. Na tukija katika hatua za kila siku, mpenzi mtazamaji, hatua ya kwanza unatakiwa wewe kuweza kukojoa mara kwa mara. Wengi wamekuwa na ile tabia, akisikia mkojo hakojoe muda huu, anakuwa anasema nitakojoa baadaye. Hiyo ni hatari zaidi katika afya yako. Kwa hiyo wewe hapo unapaswa ukisikia tu mkojo, nenda kalibwage tu, wala usione haya. Hata ukiwa katika umati wa mtu usione haya. Wewe umesikia zako mkojo, tafuta chocho yako, choo kiko upande gani, nenda kakojoe, kwani kukaa na ule mkojo inakuwa inaathiri kibofu. Kwa hiyo unatakiwa wewe hapo hivyo, wewe unakojoa mara kwa mara. Hii inakusaidia wewe kukulinda dhidi ya UTI. Nakumbuka tu nimekukumbusha, ukiwa unakojoa tumia maji safi na salama, maji ambayo hayana kitu ndani na umehakikisha mwenyewe. Hatua nyingine ambayo naweza nikaizungumzia hapa ni hatua ambayo mimi naweza nikakushauri kwamba usipende kuachia mwili wako na baridi. Unatakiwa ukinge mwili wako dhidi ya baridi, hasa sehemu za hapa hivi ya tumboni hapa. Kwa hiyo unatakiwa wewe ukiwa unasikia baridi, basi jaribu kukinga huo mwili dhidi ya baridi. Hiyo ni hatua tu za kila siku, so lazima, ila ni hatua za kila siku. Kojoa mara kwa mara, mkojo ukisikia mkojo, wewe unapohisi mkojo kakojoe. Unapohisi baridi, tafuta kitu cha kujikinga na hiyo baridi. Kwa kuhitimisha siku ya leo, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kujikinga ni bora zaidi kuliko tiba. Kwa sababu gani nasema hivi? Kama umenifuatisha kuanzia mwanzo, basi na hakika wewe utaenda kutumia njia ambazo nimekuelekeza na utaweza kujikinga dhidi ya ugonjwa wa UTI. Asanteni sana, tunawapenda sana sisi kama The Heart of Zanzibar News. Kwa pamoja